Mheshimiwa Rais ameshasema katiba si sasa. Kwa sasa mnaona nchi tunapita kwenye wakati mgumu wa jambo la corona. Sasa ukichanganya mambo yote kwa wakati mmoja nafikiri si sahihi. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana watu wangebeba ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba katiba si sasa, na amezungumza zaidi ya mara mbili, na ukijaribu kuangalia watu walikuwa wanachunga, na katiba hii haikuanza kutafutwa jana. Kwa nini sasa watu watake paka kuandamana katiba wakati wanataka kutengeneza? Unakumbuka tume ya Warioba ilikaa, wakatoka nje wengine wakaambiwa tumalize swala la katiba, akasema hapana, kuna vifungu ambavyo havijakaa vizuri. Lakini mimi nafikiri kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba katiba si sasa, na amebeba hilo jambo aliposema si sasa, kwa labda watafsiri wengi, wasomi wengi, wachambuzi wengi wangeichukulia kwa nini mama amesema vile, Mheshimiwa Rais amesema vile. Amesema tu kwamba anatamani sasa uchumi uboreke, uchumi ukae vizuri. Unajua uchumi unapokaa vizuri sasa mama amejipambanua kuhakikisha anataka basi Watanzania wafurahie matunda ya nchi yao. Kubwa ametufurahisha Mheshimiwa Rais ni swala la kutupa zaidi ya bilioni 1.5. Kutoa bilioni 1.5, fedha hizo milioni 500 tumepeleka kwa ajili ya milioni 500 tumepeleka kwa ajili ya ujenzi wa lami kilomita 1 hapa kwenye mji wa Monduli. Lakini fedha zina bilioni 1 kwa ajili ya kufungua. Unajua mama ameona ni lazima afungue vijijini kufikike, wananchi waweze kufika kwenye miji kuweza kupata huduma zao. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani amepeleka fedha nyingi bilioni 1 nje ya budget. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ametuletea na fedha hizo zinakwenda kufanya miundombinu hususani kwenye vijiji vyetu. Unaambiwa leo kwenye kata yetu mmoja huko vijijini kabisa, kutoka hapa zaidi ya kilomita 50, tumepeleka fedha kwa ajili ya kufungua barabara pale. Tumepeleka fedha Ngaruka, tumepeleka fedha Majengo, Migungani, tumepeleka fedha Nararami, tumepeleka fedha Moita, tumepeleka fedha Monduli mjini kwa ajili ya kupendezesha mji. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwa kweli tuna kila sababu ya kumuunga mama mkono. Alafu jambo la katiba, msizungumze watu wachache mkafikiri ni lenu. Watanzania tuko wengi milioni 60, lakini wasikae kikundi fulani wachache wakaona kwamba hii nchi ni yao. Hii nchi ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo unajua mtu fulani mkijifanya kwamba mnabeba taswira ya nchi, mkifikiri kwamba Watanzania walio wengi hawajataka kufika huko nyinyi mnapotaka kufika. Msiwashawishi Watanzania kwamba waone nchi yao kwamba haitaki kuwatendea haki kwenye swala la katiba. Hii nchi ni yetu sote. Kwa hiyo wachache wasifikiri kwamba wana mandate ya kuona kwamba walazimishe katiba. Je, umezungumza na Watanzania wakakwambia ni takwa lao la wanataka katiba? Umezungumza na Watanzania ukawauliza katiba, je, ni wakati mwafaka? La hasha. Tuwape mjadala, tupeleka mjadala kwanza. Na wangempa Mheshimiwa Rais nafasi, Mheshimiwa Rais angepeleka mjadala kwa Watanzania, Watanzania wazungumze, mnahitaji katiba, mnahitaji maendeleo. Sisi tungesema tunahitaji maendeleo, lakini kuna wengine siku zote, na ukiona watu wanalilia katiba sana, wana uchu wa uongozi. Kwa sababu wanafikiri tukipata katiba mpya tutaweka vifungu fulani, sijui wanasema tuwe na tume huru ya uchaguzi. Watanzania ndio tume huru ya uchaguzi, ndio wanaamua nani awe kiongozi. Nimuombe sana mwenyekiti wa Chadema Taifa, ndugu yangu MBOWE, aiache serikali iliyoko madarakani ifanye kazi kama vile alivyoachwa, aendelee kusimamia chama chake. Haya, angalie tu kwamba vigogo vigogo wengi waliokuwa kwenye chama chake wameondoka, ni kwa sababu chama kile, sitaki kusema lakini nitasema kidogo, chama kile si chama ambacho kimejipambanua kama chama ilivyo Chama cha Mapinduzi. Yenyewe kimejipambanua kama wanaharakati. Sasa wangeacha wanaharakati wakatengeneza taasisi, wangekuwa salama sana. Lakini kwa sababu wao wamejipambanua kama wanaharakati, sitaki kuzungumza mali tusijibizane sana kwa sababu nawajua vizuri na mimi na watu wengi sana wameondoka. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti MBOWE, tumwachie mama afanye kazi. Wacheni kumtisha mama. Watanzania jambo hilo hawalifurahii hata kidogo. Hawalifurahii hata kidogo. Wasifikiri ni miaka ile ya nyuma. Watanzania sasa hivi wanaona serikali ya Chama cha Mapinduzi kazi inayoifanya. Kwa hiyo wasisukume.
Watanzania tunasema tunahitaji maendeleo, hatuhitaji katiba sijui nini. Katiba itakuja huko baadaye kama wanaona ndio itawapa nafasi ya kuwa viongozi. Lakini nimuombe Mheshimiwa Mbowe, matisho wanavyokaa kwenye majukwaa yao kuwatisha tisha serikali si sahihi.